Mungu anapokupa wewe kitu chochote unachokitaka kwake, aidha kazi, aidha ndoa, aidha uchumi, aidha huduma, Mungu anapokupa vitu kama hivyo huwa anavileta kwako vikiwa vimekamilika. Lakini inakuwaga changamoto ni kwa yule mtu ambaye anapokea vile vitu, kwa sababu huduma yoyote, kitu chochote anachokupa Mungu ni kikubwa kwa sababu yeye Mungu ni mkubwa, ila wewe unayepokea ni mdogo. So ili kwamba uweze kuendana na ukubwa wa kile kitu ambacho Mungu amekupa, unachopaswa wewe ni kuanza kuwekeza, kujifunza kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kama ni biashara, unatakiwa kuwekeza kujifunza kuhusiana na biashara, ili wewe ndo ukue kwenye hiyo biashara, ili wewe ndo ukue kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo karama ambayo Mungu amekupa. Watu wengi huwa tunapewa, inafika mahali Mungu amekupa karama, lakini bado unataka kuomba tena eti Mungu naomba karama yangu iwe kubwa. My dear, Mungu anapokupa karama inakuwa tayari na ukubwa wake, ila wewe uliyepokea hiyo karama ndo bado unakuwa hujawa mkubwa. So unachotakiwa badala ya kuwekeza kuifanya karama yako iwe kubwa, inatakiwa ufanye juu chini, wewe uwekeze muda kuwa mkubwa kwenye hiyo karama. Yaani wewe ndo ukue kwenye karama na sio karama ikue kwako, kwa sababu karama ambayo Mungu anakupa imekamilika. Biblia anasema kutoa kote kuliko kwema kunatoka kwa Baba wa mianga, na Mungu yeye anatupa vitu vilivyokamilika. Inawezekana sasa hivi una biashara ndogo, hiyo biashara sio ndogo, ni kubwa, ila wewe ndo mdogo. Inawezekana sasa hivi hali yako ya uchumi unaiona kana kwamba ni ndogo. Hey my dear, hiyo hali yako ya uchumi ni kubwa, ila wewe ndo umekuwa mdogo. Ni wakati wa kuanza kukua kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. God bless you.